Tukisalia na hayo, uamuzi wa Rais Uhuru Kenyatta kumhamisha Waziri Amina Mohamed kutoka Wizara ya Elimu kwenda ile ya Michezo umewashangaza wengi, baadhi ya Wakenya wakitilia shaka utendakazi wake. Chemutai Goin anatueleza zaidi.
Kuondolewa kwa Waziri Amina Mohamed kutoka Wizara ya Elimu na kuhamishwa hadi Wizara ya Michezo ni kana kwamba Amina ametolewa darasani na kupelekwa uwanjani.
Has always been one of those incompetent CSS. I don't know whether it's going to serve this country in sports. Sports requires a youthful minister.
Amina ana kibarua kigumu, kwani waliomtangulia walionekana kuzembea kazini.
Take to hold my office as Cabinet Secretary.
Rais Uhuru Kenyatta akiwa amempiga kalamu Rashid Echesa baada ya mwaka mmoja tangu kumwapisha, naye Hassan Wario aliyetemwa baada ya kukabiliwa na kesi ya ufisadi.
To me, I think the president had better options, had more educated young people, had devoted young people, had devoted former sportsmen who have also the management skills that will be required to run the ministry.
Siku za hivi majuzi, Amina Mohamed akiwa waziri wa elimu aligonga vichwa vya habari kwa sababu ambazo hazikuwaridhisha wengi. Siku moja baada ya kutangaza kuahirishwa kwa kutekelezwa kwa mtaala mpya wa elimu, Waziri Amina alibadili nia baada ya kusutwa na Rais Kenyatta. Juhudi zake za kupunguza alama za wanaojiunga na taasisi za walimu hadi alama ya D zikigonga mwamba baada ya koti kubatilisha mwongozo wake. Tangazo kuwa wanafunzi waliochelewa kulipa mkopo wa HELB kukamatwa na polisi pia liliwakera wengi.
Ni kama unatoa mtu anaelewa michezo, unaleta mtu haelewi michezo. Amina ni mwanadiplomasia, she belongs pale foreign affairs, si kuzungusha zungusha.
Amina mwenye tajriba katika taaluma ya kidiplomasia alihudumu katika baraza la mawaziri kwenye awamu ya kwanza ya Rais Kenyatta. Alikuwa miongoni mwa waliohakikisha kesi zilizowakabili Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto katika mahakama ya ICC zilitupiliwa mbali. Wakenya sasa watasubiri kuona jinsi Amina atafanya kazi katika wizara ya michezo, huku wengi wakiendelea kutilia shaka utendakazi wake. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.